Basi uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu leo katika magazeti, ikiwa leo ni Disemba, ikiwa leo kumradhi, ikiwa leo ni Januari 9, 2022, basi tuweze kupitia magazeti, habari kubwa katika magazeti. Na kuanza na gazeti la Sport Extra linasema huyu jamaa anajua Sakho apewa majukumu mapya Simba Sport Tanzania. Tunawatakia Yanga fainali ya Mapinduzi mema. Waarabu wamfuata Saido Burundi. Aucho Bangala waliwahi Azam FC. Hizo ni gazeti la Sport Extra. Basi ningependa tuweze kutazama gazeti lingine ambalo ni gazeti la Nipashe. Nasema mtikisiko. Hii ni baada ya jana Rais Samia kufanya mabadiliko katika mawaziri, sekta ya mawaziri. Na gazeti la Mzalendo pia ni kikosi kazi. Bado taarifa kubwa ni ile ile ya mawaziri, mabadiliko katika mawaziri. Na panga pangua pia yagusa makatibu wakuu wa wizara. Na Jamvi la Habari nasema tendawili chateguliwa. Hii pia ni taarifa ambayo inahusu inahusiana na mawaziri, baraza la mawaziri kupanguliwa. Na pia gazeti la Zanzibar linasema Dr. Mwinyi apongeza vikao vya muungano. Samia apanga baraza la mawaziri. Hizo ni taarifa ambazo wanajuzwa Zanzibar. Na gazeti la michezo Nipashe inasema Simba Yanga zilivyokamatwa. Hii ni ile mechi baada ya kutoka Simba kutoka 0-0 na Yanga kutoka 2-2 and draw. Gazeti la Zanzibar Leo michezo pia inasema Azam fanyia mauaji Yoso Boys. Tupata kuona mechi imeisha ikiwa ni 1-4. Hao ni mauaji makubwa. Pia gazeti lingine ni Mwanaspoti ambalo linasema kama vipi kwa muziki huu patachimbika Sakho Makambo. Hii ni Yanga. Gazeti la Mwanaspoti kama unavyoona kwenye picha nasema kama vipi njooni Simba vs Yanga.